Okay, mambo vipi mtazamaji wa VOT Media, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, unafahamu leo ni Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 6 2023, ikiwa tumeshaikata hivi nusu ya mwaka. Unaweza pia ukaniambia kwenye comment vipi zile plani zako ambazo ulizipanga kuelekea mwaka 2023 unavyokwenda kumaliza zimefikia wapi? Tuambie kwenye comment pia, lakini tunapewa nguvu kubwa sana na Mama Sabrina Fashion. Ni watu ambao wanauza vitu fulani hivi vya urembo. Kuna watu pia wamekuwa wakiniulizia ni kwa namna gani wataweza kupendezesha nyumba zao. Yani pale kuna vitu vya ndani, kuna mashuka ya ndani, kuna yale wanaita maduvet. Tunafahamu pia tuko kwenye msimu wa baridi. Kwa hiyo ukifika pale mtaa wa Kaluta Mwanza naizungumzia, kuna utakutana na bango kubwa hapa, kuna ile barabara kama unaelekea mtaa wa Kaluta, kuna barabara ambayo inaelekea juu hivi kama unaelekea mjini kule madukani, au sio? Pale pembeni utalikuta bango kubwa ambalo limeandikwa Mama Sabrina Fashion, au sio bana? So sogea pale uweze kupata huduma zao, ni nafuu kwa kila Mtanzania, au sio bana? Lakini nikwambie tu good news ni kwamba leo tuko na wageni hapa ndani ambao tutakwenda kuzungumza nao mambo mawili matatu. Nafahamu ni wafanyabiashara wamejiajiri pia. Watu wanalalamika ajira hakuna, so tunakwenda kuzungumza nao, labda kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakakuinspire kutokana na kile kitu ambacho wanakifanya, au sio bana? Lakini pia tuna bahati weekend leo tumetembelewa na mkurugenzi wetu. Madam, habari yako?
Safi kabisa.
Kwema?
Niko poa.
Niambie, tuko katikati ya mwaka huu, mambo yanaendaje lakini?
Mambo yako busy.
Yako busy?
Yani ndo katikati na maana tunakuelekea kukata mwaka. Ndio mambo yanakuwa mengi zaidi.
Sawa sawa. Umekuwa ni mtu ambaye hatukuoni sana ofisini kwetu. Hautembelei sana ofisini kwetu. Karibu. Sisi bado tupo na tutaendelea kuwepo.
Asante. Asante.
Leo umetuletea wageni pia hapa ndani.
Ndio.
Asante sana kwa hilo, kwa sababu wageni ni baraka.
Ndio.
Okay.
Ni wadada wapambanaji.
Wanapambania kombe. Okay, ni kitu kizuri. Sasa sijui nianzie hapa au nianzie hapa. Nianzie wapi?
Anzia hapa.
Okay. Sawa bwana, nimekuambia tuko na wageni na nimeshapewa ruhusa nianzie hapa. Dada, habari za wakati huu?
Nzuri kabisa.
Watu wangetaka pia kukufahamu, kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza leo uko hapa, tuambie kwa majina yako na unashughulika na nini?
Sawa, asante. Kwa jina kabisa naitwa Esnat Mwangaraba, ila jina langu la kutafutia ulaji la kuniweka mjini naitwa Gige Collections.
Okay.
Mimi napatikanika Dar es Salaam. Ukifika Dar pale Sinza Mori, barabara ya Meeda, utatupata pale Gige Collection.
Okay.
Mimi ni muuzaji wa vitu vya wadada.
Okay.
Unajua mimi napenda sana wadada kwa sababu wadada ni watu ambao wanapenda kuji-update kila kukicha. Kwa hiyo nauza pale pochi nzuri sana, nauza mitandio mizuri, nauza viatu kwa bei ya jumla na rejareja.
Okay.
Kwa hiyo ukisikia tu Gige Collection jua muuza mitandio mizuri na misafi.
Okay. Sawa.
Yes.
Mizuri.
Na misafi.
Nimeinote hiyo point. Baadaye tutaiona pia. Watu wengi pia wanakuwa wanazungumza kwamba hali ya biashara kwa sasa kama haiko sawa, haiko vizuri na vitu kama hivyo, mambo ni mengi. Tuambie kwa upande wako, biashara yako inaendaje?
Biashara yangu cha kwanza niseme namshukuru Mungu. Napambana.
Okay.
Ya biashara huwezi kusema ni mbaya, ni nzuri, lakini kikubwa ni ukiwa na focus na malengo, nini unataka kufanya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kikubwa mimi naendelea vizuri, tunapambana kulisokota gurudumu la Mama Samia, tuko nyuma yake.
Yeah, sure.
Yes.
By the way ni Mama Samia sasa hivi ametimiza miaka kadhaa toka awe kwenye utawala wake. Hapo hapo wewe kama mfanyabiashara, niambie katika utawala wake huu na ukiconnect na hali ya biashara ikoje?
Binafsi naona ni nzuri kwa sababu biashara tunaipambania. Kwa hiyo kwa yeye jinsi toka ameingia madarakani, mimi naona biashara inaenda, yani tuseme kazi inaenda, yani kazi iko kwa kasi zaidi.
Okay. Na kwa nini uliona uwekeze hasa kwenye biashara ya kufanya na wadada? Kwa sababu umezungumza unauza pochi na vitu kama hivyo. Kwa nini kwa wadada?
Haya, sababu kubwa sana iliyonifanya niingie kwa wadada. Unajua wadada ni watu ambao hawapendi kupitwa na fashion.
Wako tofauti kidogo na wanaume. Yaani mdada kama mdada anapenda kuvaa, anapenda muonekano mzuri, anapenda akitembea aonekane. Yaani akitembea bwana, yes nimeshika pochi nzuri. Yes na kiatu kizuri.
Yeah.
Ya ndio maana nimebase sana kwa wadada. Wadada hawapendi kupitwa na vitu kama fashion inayoingia kila siku mtandaoni na trend.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nimebase sana kwa wadada na napenda kuwapendezesha.
Si ndio?
Yes.
Okay, kwa wale wadada wote ambao mnapenda kupendeza kutokea Dar es Salaam, vipi kuhusiana na Mwanza? Hujafikiria pia kutengeneza branch na vitu kama hivyo?
Ndo nimekuja kwa kasi. Nataka pia nihamie Mwanza. Mwanza nimepapenda.
Okay.
Nimepapenda na pia nina wateja wangu, ndio maana nikasema nipate pia nafasi ya kumeet nao, kupiga nao stories za hapa na pale. Unajua sio tunakaa tu sehemu moja. Kwa hiyo kadri ninavyozidi kuzoeana nao na kupata network nyingine hapa na pale, so umeona nishapata network ya madamu hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo lazima nije ni invest Mwanza. Mungu akitujalia.
Sawa sawa. Na kitu gani umekipenda zaidi kwa Mwanza, unafahamu kupitia biashara yako?
Mi kitu kikubwa nilichokipenda Mwanza, cha kwanza hali ya hewa. Sasa sijajua kama kidogo itakuja kubadilika, lakini toka nimefika naona hali ya hewa nzuri. Na pia watu wa Mwanza wakarimu sana.
Okay. Wasukuma, karimu.
Wakarimu mno, yani nisiseme uongo, ni wakarimu. Yani wameanza kunikarimu toka na posti tangazo langu nasema nakuja Mwanza.
Okay.
Kila mtu anakuambia karibu sana, natamani nikuone, tupige story, tubadilishane, yani unaelewa ile hata kama sio mteja, mtu anatamani tu mbadilishane mawazo ya hapa na pale. Kwa hiyo nilichojifunza, watu wa Mwanza ni wakarimu sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi pia hilo nimelifurahia na nalishukuru.
Okay.
Na pia asanteni kwa kusapoti biashara yangu ya Gige Collection. Niko pamoja na nyinyi na ninawaahidi Mungu akiendelea kunipa uwezo wa kupambana, na mimi nitakuja kuitwa mwana Mwanza nipate ofisi huko.
Okay.
Karibu sana.
Najua nitapokelewa na madam hapa.
Akaribie sana Mwanza. Yeah, karibu sana. Kwa nini Gige? Kwa nini uliamua ujiite Gige hivyo?
Jina la Gige lina siri kubwa kidogo ila sio kubwa sana. Jina la Gige ni jina la binti yangu. Yes, binti yangu wa kwanza anaitwa Jillian Genesis.
Okay.
Kwa hiyo lile jina nilitokea kulipenda sana. Kwa hiyo nikawa nawaza jina la biashara nikasema, hapa nitalipataje? Kwa hiyo nikachukua zile herufi za mwanzo, Gige.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana naitwa Gige Collection. Kwa hiyo watu wengi wanajua Gige. Lakini mimi kama mimi naitwa Esnat.
Okay.
Yes, jina letu hilo limetokana kwa jina la binti yangu.
Safi. Na asante sana, karibu.
Asante.
Ya, bwana, tuko pia na mgeni mwingine, nitarudi baadaye. Tuko pia na madam hapa. Madam, karibu sana.
Shukran, asante.
Karibu sana, tungependa pia tukufahamu na kwa majina yako.
Okay. Mi naitwa Asha Kimaya, well, almaarufu kama Rara, kutoka Rara's Product.
Okay. Yeah.
Well, leo it's not about Rara sana. Mwanza hapa nipo kwa kama partner wa Gige. Yeah, lakini shortly Rara mimi ni food processor.
Okay. Okay.
Na process viungo vya chakula. Pia mimi ni na process mafuta, na kamua mafuta ya karanga, mafuta ya ufuta. Na pia Rara ni caterer. Napika chakula kwenye event tofauti tofauti.
Okay.
So kwenye in addition na hapo mimi ni partner wa Gige, so tuko hapa afu kwa sababu mimi Mwanza, I can say Mwanza ni my luckiest place.
Oh yeah.
Yeah, so nataka na mwenzangu kidogo aje kuona upepo wa Mwanza, na as you can see the results went really well. So na time mwenyewe amepafurahia sana.
Amepapenda, yeah.
Yes, yeah. Mwanza is a nice place kwa kweli.
Okay.
Na mimi nimeshakuwa almost na miaka kama 3 huwa na visit Mwanza kwenye hizo hizo shughuli zangu za viungo pamoja na mafuta. Yeah.
Okay, sawa. Sio mgeni sana wa Mwanza, ukaona pia kuna haja ya kumleta pia Gige Mwanza aone vile ambavyo biashara zinavyoenda Mwanza. Au niambie ni kwa nini uliconnect na Gige mpaka hapo mlipofikia mkawa partnership, mnafanya biashara yani kwa pamoja kama hivyo ulivyosema kwamba leo umekuja kwa ajili ya kumsupport yeye.
Okay. Kuna hii connection inapokuwepo.
Yeah.
Gige ni mchapakazi.
Okay.
Hicho ndio kitu ambacho kimetuconnect mimi na yeye. Yaani ni mtu ambaye unaweza ukawa na idea ambayo ni nzuri na akaisupport.
Okay. Yeah.
Pap, anaikamata. Ni mtu ambaye anakamatia fursa. So mi napenda watu wenye hizo spirit. So it was so easy kuconnect naye, it was so easy kuweka idea mezani na Chambua vizuri moja mbili tatu, then mna move.
Okay.
So kwangu mimi haikuwa ngumu sana wala haikuwa so convincing kwa sababu ni mtu ambaye ana spirit ambayo na admire sana. Kwa kama hivyo tuko hapa, mimi siuzi mitandio, lakini kwa sababu she is my partner, mi nafanya kitu cha tofauti.
Yeah.
Mi nadili na vitu vya kula na nadili na vitu vya kuvaa.
Okay.
Lakini the spirit ndio imefanya tunaweza tukafanya pamoja. Mimi nafanya vitu vya chakula, lakini ninaweza nikasimama on behalf of Gige na nikasaidia kwenye kuconnect na masoko na watu na vitu kama hivyo. Alafu mimi napenda huwa mara nyingi I love field work. Kwa hiyo huwa naamini ili kupata wateja wa sehemu tofauti tofauti, let me visit the area. Kama nataka kwenda Arusha, nataka kwenda Mwanza, hujui una deal na watu aina gani.
Yeah. Okay.
Na sometimes wateja huwa wanakuwa so convincing unapokuwa kuna ile attachment katika kwa wewe na wateja wako. Huwa inakuwa so convincing. So hata muda mwingine unaweza kaa unawatuma, labda unawatuma Mwanza, unawatumia kwa njia hizi za usafiri. Lakini once unapo visit huwa mna create bond na wateja. Unaelewa?
Yeah.
Kwa kama tunavyokuja na kama unavyoona mitandao ya kijamii inaturahisishia. So unaweza tu kaingia, hey Mwanza Rara's Flavor tunakuja. No, so this time tunakuja na Gige. Kwa safari hii hatutokula, tutavaa pia. So tunaleta mafuta at the same time tunaleta na mitandio, tunaleta na handbag.
Sawa sawa.
Kwa utakuja kwa Rara nitakupa mafuta, nitakupa viungo, at the same time utapata mtandio ambao utajitanda, utapata scarf kama hii, unaona unapendeza.
Sawa sawa.
So that is how we do mimi na yeye.
Okay, nice.
Yeah.
Umemzungumza Gige. Umezungumza pia ni mtu ambaye anauza mitandio kama hiyo. Tunaona sasa hivi kwenye fashion hasa za watoto wa kike kumekuwa kuna au watu wengi ambao wanadili na hizo mambo za fashion na vitu kama hizo. So unadhani Gige ana utofauti gani na wengine ambao wanafanya hizo biashara?
Creativity. She's creative.
Okay.
Alafu ana effort sana kwenye kazi yake anapoweka. Umeona? Sa namna ya unajua unaweza kuwa unauza, tunaweza tukawa wote hapa tunauza mitandio.
Sawa sawa.
Lakini ukashangaa wateja akija ataenda kwa mtu fulani. Why? Ina maana there's something unique kwenye ule mtu ambaye amechaguliwa. So that is Gige.
Okay.
Mitandio, wauzaji mitandio wako wengi sana tu, sana tu. Na unaweza hata ukaja yeye akaa anauza 11,000, mwezi anauza 10,000, lakini mtu akachagua kwake. She has something ambacho ni very attractive kwa customers.
Okay.
Ile creativity yake hata ya matangazo anapoifanya na effort ambayo anaiweka. She works very, yani really, really hard. Kwa ile effort ambayo ilikuwepo na ubunifu wake na namna ya kuattach na wateja. Unajua mteja unapojenga mahusiano na wateja ni moja njia ya kumvuta.
Yeah.
Umeshaona ni kitu ambacho anacho. Kwa hiyo hata kama hata tulivyofika Mwanza, huwa tunakaja tukifika tu kwenye tuna contact zao hao ambao tu huwa tunawatumia.
Yeah.
Hata sometimes unaweza hata kama hamfanyi biashara, huwa tuna save numbers za wateja. They see my status, I see their status. Kwa kupitia status tuna contact nao pale, tuna link nao, tuna share.
Yeah.
Umeona kwa ile namna ambao tuko nao karibu.
Okay.
So ni moja kitu ambacho anakifanya sana. So kikubwa sana ni she is very creative kwenye kazi zake.
That's it. Okay.
Yeah.
Yes, bwana, nadhani kuna vitu pia ambavyo unajifunza. Kwanza ni uchapakazi, lakini pia kuwa creative. I mean creativity pia na nafasi kwenye hicho kitu ambacho unakifanya, ndicho kitu ambacho kinamtofautisha mfanya biashara moja na mwingine wakiwa wanafanya biashara moja. Madam, mimi nimewapenda sana wageni ambao wametuletea kwa sababu wanazizungumza biashara zao, lakini kuna vitu pia ambavyo tunajifunza. Umejuana nao vipi?
Kama walivyosema mitandao ya kijamii pia ina nani.
Okay.
Mimi nimekuwa ninamwangalia, namfuatilia ni muda. Naangalia anavyotupia mitandio yake. Kuna wakati nikienda Dar natamani nifike ofisini kwake, ila sasa nashindwa kufika, mambo yanakuwa mengi, najikuta nimerudi Mwanza.
Okay. Sawa sawa.
Hata kipindi hiki nilivyoenda hii juzi nitamani nimuone, sasa nikaona ametupia kwamba Mwanza, nikaona kuna wakati nilikuwa na chati naye namuuliza bei, nauzaje na nini, ananiambia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo alivyofika nikamwambia ufike, tunaweza tukaonana na nini.
Yeah.
Uzuri kuna wengine pia nikamwambia hii mitandio jamani, naweza tukaongea, nikamwambia tunaweza tukaonanga.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni nafasi Zaidi ya watu wengine pia kupata mitandao kwa Gige kwa urahisi zaidi.
Okay. Lakini pia social media ni moja kati ya platform ambayo inatukutanisha, au sio? Kiwepesi kabisa. Unaweza ukaona connection wapi ambapo ilitokea. Unatumia jina gani kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi ukiingia Instagram, ukiandika Gige Collections, haina space, haina underscore wala niandika tu Gige Collections, utanipata hapo.
Okay. Yeah.
Kila kitu changu na posti hapo.
Okay.
Na mimi uzuri ni mtu ambaye napenda kuelezea kila kitu. Yaani ukiona posti yangu ina full maelezo.
Okay.
Na nitakwambia huu mtandio utakupendeza sehemu gani, hii pochi jamani hivi na hivi. Kwa hiyo yani mimi ni mtu wa kutoa full details. Huwa siposti tu nikaacha, no.
Okay.
Nitakupa bei, nitakupa location. Yaani hata ukifika da bwana nataka niende kwa Gige simpati, wewe nenda Google, andika tu Gige Collections basi kama ni usafiri wako wa Bolt, wa gari, sijui ni nini, itakuleta mpaka ofisini kwetu.
Okay. Okay.
Yes.
Nimependa kwa sababu uko professional sana. Tunaweza tukaona sample ya bidhaa zako.
Yes.
Yeah. Bwana, tuko na Gige Collection lakini pia tuko na Rara. Tuko pia na mkurugenzi wetu wa VOT Media, au sio bana? Yes. Ukiangalia wote ni wapambanaji. Ni superwomens au vipi bwana? So nathubutu kusema kwamba ni wanawake ambao wanapambana. Yes, hizi ni baadhi ya bidhaa.
Yes.
Huu ni mtandio.
Hiyo ni scarf ya shingoni kama alivyopendeza pale Lala, umeona yuko ka shingoni eh?
Okay.
Kwa hizo ni scarf, na hizo scarf nimezileta mwezi huu wa 6. Ziliingia wa 6 nadhani mwanzoni, tarehe za mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo hizi nimelenga sana mahususi kwa ajili ya wadada wale wanataka kukaa smart muda wote wakiwa ofisini.
Sawa sawa.
Mtu either na kikao chake, leo anasema bwana anaenda kwenye meeting sehemu fulani.
Yeah.
Unapiga kasuti kako, gauni eh. Ukiongeza nakshi ya scarf, unajua scarf ni kitu ambacho kinaongeza urembo kwenye nguo yako.
Sawa sawa.
Yaani unaweza kuwa umependeza lakini una add yani ka urembo fulani hivi katika nguo yako hapo shingoni. Kwa hiyo pia hii scarf ina kazi nyingi.
Okay.
Unaweza pia ukatumia kwenye kubania nywele, kuweka kama urembo kichwani.
Okay.
Kwa hiyo hivyo nimesema kama kawaida, yani mwaka huu 2023 tuna kauli yetu mbiu moja Gige Collection.
Okay.
Tunaita ni kupendeza tu. Hatuna story nyingine. Sisi ni kupendeza tu.
Si ndio? Tu.
Basi. Yeah.
Okay, sawa. Na kwa mfano labda scarf kama hii, kameramani wangu pale Cliff akitaka kumnunulia labda baby wake. Unaitwaje kwa mfano hii hapa?
Hiyo scarf unapata kwa shilingi 10,000.
10,000.
Hii kwa bei ya rejareja. Lakini kwa bei ya jumla ni shilingi 7,000 kuanzia piece 10.
Okay.
Yes, ukija kwenye mitandio the same hivyo hivyo. Mitandio tunatoa kuanzia piece 10 kwa shilingi 10,000. Rejareja mtandio mmoja kama huu unapata kwa shilingi 15,000. Na ni mtandio mzuri na ni mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo ni kiasi kwamba hata mtu big size anavaa, anajifunika vizuri. Kwa wale wenzangu na mimi wanaopenda kuswali masjid, pia ni mizuri sana kwa kujitanda.
Yeah.
So unajua wanapenda mwili mzima ufunikwe, huu mtandio una cover.
Sawa sawa. Sawa.
Yes.
Na pochi pia?
Pochi zipo.
Zipo pochi.
Pochi zipo.
Tuwekee pochi.
Kama
Vijana wateseke.
Huwezi ukawa na Gige usiwe na pochi kali.
Tuwekee pochi.
Yaani alipo Gige pochi kali ipo.
Ni kupendeza tu.
Ni kupendeza tu.
yeah.
Yes.
Okay. Na pochi kama hiyo inakuwaje?
Pochi kama hii nilobeba mimi leo ipo na nimetembea nayo inakwenda kwa shilingi 45,000.
Okay.
Ni pochi OG nzuri, kwanza si umeona hata mwenyewe ukiangalia kwa ujirani, maana wewe ndio unaona live. Wathibitishie.
Inapendeza. Ni pochi fulani hivi ambayo kauli mbiu yetu ni mwaka 2023 ni kupendeza tu. Ni pochi ambayo ukibeba of course popote unaingia nayo.
Yes.
Very classy.
Na nifahamu vizuri. Yeah. Au madam unasemaje?
Yeah, iko very very class. Very pochi ile ni Hermes.
Yeah.
Ni brand ya Hermes. Pochi moja nzuri sana, very quality.
Okay.
Na hata ukivaa kama hivi, yani amesema scarf inapendezesha lakini pia inafanya uwe classy.
Okay, class.
Umeona? So kama unaona kama hivi, hii pia mimi nimenunua kwa Gige.
Okay.
Umeona? So if you put this na scarf yangu hapa.
Very nice.
So Mwanza. Here we are.
Yeah. Bwana Mwanza, Rock City, jiji la mawe, au sio? Mwaka 2023 tunapendeza tu. Niambie, ni kitu gani ambacho ni kigumu katika biashara yako hii?
Ugumu upo. Ugumu upo, unajua wateja wanatofautiana, especially wa mikoani.
Okay.
Unajua wateja wa mikoani Wanataka trust. Yaani hicho kitu ndo tunachopambana nacho sana. Kwa nini mimi nimekuja Mwanza? Mimi nimekuja Mwanza.
Nitumie tu.
Lengo kubwa kuinteract na wateja wangu. Hata mtu akisikia Gige yuko Mwanza, nilikuwa VOT.
Okay. Yeah.
Mtu anajua huyu ni mtu ambaye anaaminika.
Okay.
Umeona? Unajua kuna wafanyabiashara wengine hawaonekaniki. Kwa hiyo wateja wanapenda kumuona huyo Gige ni nani?
Okay.
Gige ni yupi? Kwa hiyo mimi ninachopenda sana kuonana na wateja wangu, kuweka trust bond. Hiyo ndo kubwa sana. Kwa hiyo usipofanya hivyo wale nitumie hiyo, mwingine anakuambia hapana, siwezi kutuma hela yangu. Mimi niko wako kwa sisi Sengerema. Alafu nikutumie 20,000 yangu au 200,000 yangu.
Sawa sawa.
Inakuwa ngumu. Kwa hiyo hicho kikubwa sana kinatupa shida, lakini tunapambana nacho.
Okay.
Yes.
Sawa. Bwana, Gige Collection iko Mwanza, au sio bwana? Yes, unaweza pia ukamtafuta kupitia vyanzo vyake, mitandao ya kijamii of course. Anatumia Gige Collection.
Hivyo hivyo, haina underscore, haina nini.
Hivyo hivyo. Kuna yale anakuwa na underscore nini?
Ni Gige tu.
Hii ni simple tu.
Yes.
Au vipi bwana? Okay. Madam, naona vitu ni moto. Vitu ni moto. Labda wewe pia ni moja kati ya shuhuda ambaye umefanya siku ya leo kitokee hichi ambacho kinatokea, umefanya pia mimi nimjue Gige Collection kwa sababu tu uliona kile kitu ambacho anakifanya, au sio bwana? Kuna watu wengine pia wanataka kusikia kitu kutokea kwako. Unajua kila mtu ana watu wake. Unajua kuna mtu mwingine akikusikia wewe kuhusiana na Gige Collection inakuwa yes, anaendelea kumtrust Gige. Vipi kuhusiana na bidhaa zake, brand zake na vitu kama hivyo?
Mi tu niseme kwa watu wa Mwanza. Kama mimi niko Mwanza nilimuona.
Yeah.
Na nikawa ninaangalia, ninapenda vitu anavyofanya. Natoka nimeanza kumuona, ninamuona ana hatua fulani. Kwa sababu nilikuwa namuona kwenye hii.
Yes.
Nilikuwa namuona kwenye hizi tu.
Okay.
Lakini baadaye namuona na viatu pia, naona mikoba, naona mabegi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kitu na unamuona ni mtu ambaye anatoka.
Okay.
Kwa hiyo wanaotaka kununua au kufanya biashara pia wakanunua kwake, ni mfanya biashara mkubwa.
Okay.
Kwa mimi tu nilivyomuona anaweza akafanya hata kwa mikoa mingine, yani akaweza kusambaza kabisa mzigo wake na akawa vizuri.
Okay.
Kikubwa ni kushika, ni kuinuana, si ndio?
Sawa sawa.
Ukimwona mtu anafanya kitu kizuri msifie. Umeona?
Mpe maua yake.
Unampa maua yake. Pia muamini.
Okay.
Chochote unachokifanya. Kitu chochote unachokifanya, kama hautakuwa na imani hauwezi kutoka. Kwa sababu hakuna mtu anayefanya kitu yeye tu kwa, yani ukifanya tu kitu ile kwamba mimi tu ninasimamia labda hiki, ninaamini hapa hapa, si huwezi kunani, huwezi kutoka. Kwa sababu ukiangalia Vodacom, nani anamjua mtu wale wa Vodacom kwamba wana nani? Ina maana tunawaonaga tu wale wa, yani unakuta tu kwamba ni yani wale wa chini, si ndio?
Okay.
Tukienda kwenye ofisi zao ndo tunawaona, lakini wapo walioko juu.
Yeah.
Umeona? Na wengine hawajui. Kwa hiyo ni ile kuamini tu kwamba ninafanya hiki kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wateja wa Gige wasiwe na shaka. Kwamba ni mtu ambaye yuko vizuri.
Sawa sawa.
Biashara zake kama ni bei anakupa hapo bei. Ni wewe tu mwenyewe sasa maamuzi yako kwamba sasa ninanunua, ninatuma pesa yangu ifike.
Sawa sawa.
Wakati mwingine kabla hujafanya unahisi hofu, unaanza kutupia kwa kidogo. Si ndio? So unataka umwamini mtu.
Sawa sawa.
Wakati mwingine hata kama kitu ukipoteza, kwa mfanyabiashara hutakiwi kuogopa kupoteza.
Yeah.
Yaani kwa ule mwanzo. Kwa maana hiyo unafanya mtumie afu uone kwamba atakutumia, atafanyaje, itakuwaje.
Okay.
Mwisho wa siku unajikuta ume. Kwa hiyo wamwamini, ni mtu mzuri, ni mdada, ni mama, nimesikia na mtoto, sijui ana watoto wangapi, amesema
Sawa. Yeah. Sawa sawa.
Mmoja kabisa.
mmoja. Ni mama, kwa hiyo ni mtu ambaye
Okay.
yuko vizuri.
Okay. Sawa. Na wakati tunaelekea mwisho mwisho, ulizungumza kitu kigumu ambacho unakipitia kwenye biashara yako. Pia nitamani kujua kitu gani ambacho unakikosa.
Kwenye biashara yangu.
Yeah.
Ninachokikosa sioni.
Sioni, lakini kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kupambana na kila hali. Kwa hiyo siwezi kusema kuna kitu nakikosa. Hata kama kuna ugumu, lazima nitaufanyia kazi. Nipate solution na nisonge mbele. Siwezi nikaona ugumu nikasema hapa basi ngoja nisimame, no. Sina hiyo desturi. Yaani popote penye upingamizi nitatafuta solution. Yes. Na ndio maana lazima katika biashara siku zote uweze ukawa wewe kama wewe. Lazima uwe na watu, uwe na marafiki. Umeelewa eh? Kwa hiyo mimi leo hii kupiga story na wewe nimepata rafiki akanikutanisha na wewe. Umeona?
Takuwa wakala pia wa Mwanza.
Nitashukuru sana. Mimi pia kabla sijamaliza nataka niseme jambo moja. Kwenye maisha kuna vitu vingi sana. Yaani ndio maana unaambiwa maisha yetu ya mtandaoni ni yana vitu vingi. Kwa hiyo unaambiwa hivi, heshimu kila mtu anayekuja katika inbox yako, katika SMS yako. Mimi Madam Happy tulikuwa tunachat kawaida tu kama wateja. Habari, mambo, kuna hicho yes kipo, bei gani hivi na hivi. Kwa hiyo sio nimemwambia niko Mwanza. Ah, Gige karibu. Hebu niambie unajisikiaje mtu kwa mara ya kwanza anakukaribisha katika ofisi yake. Anaomba muongee, mzungumze. Kwa hiyo hiyo yote ni nguvu ya mtandao. Yaani lazima tukubali tukatae, mtandao wa kuheshimiwa sana. Unatukutanisha na watu na una faida endapo utautumia sahihi. Yes. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kusema Madam Happy, nashukuru kuwa team na mimi kuanzia leo ni team VOT. Kwa hiyo popote nitakapokuwa lazima niseme jamani, na timu yangu inaitwa VOT iko Mwanza na wamenikarimu vizuri sana, wamenipokea vizuri. Yaani kwanza nilipopata tu ile message jana, cha kwanza nikasema we jamani kweli. Nikamwambia nashukuru sana na hii bahati siwezi kuichukulia poa. Na sijaichukulia poa na nimeiheshimu sana na nimeipokea kwa mikono miwili. Yes.
Okay, karibu sana Madam Gige kwenye Big Family. Ndio, ni familia ambayo inaishi tu kwenye upendo, inaamini sana kwenye upendo na vitu kama hivyo. So karibu sana kwenye Blessed ya ma Big Family. Okay, wakati hatujamaliza pia naona dakika zimebaki ni chache. Naomba nimpe pia nafasi madam, ulizungumza pia kuhusiana na biashara yako ile ambayo unaifanya. So dakika moja kama sio mbili, ungezungumzia kidogo.
Okay. Si Rara's Product ama maarufu sana kama Rara's Flavor kama nilivyosema awali, ni wazalishaji wa viungo vya chakula tofauti tofauti, vibichi na vikavu. Halikadhalika pia tunazalisha mafuta ya kupikia ya ufuta pamoja na karanga. Pia ni watu wa catering, tufanya huduma ya chakula. Well, sisi Mwanza kidogo tumebarikiwa. Tuna maagent kama watano hivi. Yes, wapo Uhuru, wapo Nela, na wapo Pasiansi nadhani.
Pasiansi,
Yes. Kwa hiyo Rara's Flavor sasa hivi tuko Mwanza. Jamani, watu wa Mwanza kwanza mimi nawapenda sana na yani wamekuwa baraka sana, niseme ukweli, niseme ambao pia wamepokea bidhaa zetu kwa ukubwa, kwa mapenzi sana na support yao ni kubwa. Siwezi kuja Mwanza mimi nikatoka bure. Yaani hata kama nakuja kwenye vacation, nitabeba na kuhakikisha nabeba mzigo na nauza. So Mwanza najua mnatusikiliza hapa kama mnavyomsikiliza Gige, basi na Rara's Flavor yuko Mwanza. Product zetu zipo za viungo vyote vile, maagent tunawakaribisha sana. Wa mafuta pia kama vile mlivyopokea mafuta yetu. Unajua mafuta ya karanga na mafuta sio famous Tanzania eh? Yes, Kwa hiyo lakini Mwanza ilifanyika kama magic, yalipokelewa vizuri. Okay, na kama pia utahitaji huduma, sisi Rara's Flavor tunapatikana Instagram kwa jina Rara's Flavor Official. Rara's Flavor Official. Kina search hiyo unapata hapo maelezo yote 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 kuhusu sisi nini tunafanya na wapi tunapatikana. Yeah.
Asante sana. Okay, madam, dakika moja kama sio sekunde 40 la mwisho la kumalizia.
La mwisho la kumalizia, ninawakaribisha Mwanza, karibu.
Asante sana.
Pia na wateja wangu pia.
Okay.
Wakaribie dukani. Watapata vitu mbalimbali. Naamini kwa baadaye watapata vitu vizuri zaidi, kwa bei ndogo zaidi. Kwa hiyo waje tu.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako, asante pia kwa kuisikiliza VOT, lakini pia asante pia kwa kututazama kupitia peji zetu za YouTube, lakini pia usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia VOT_media, Twitter pia, lakini Facebook tunatumia VOT Media TZ. Au sio? Mimi naitwa Allen Sniper, nyuma ya kamera anaitwa Comic Cliff, amesababisha sisi tuweze kuonekana hivi. Lakini bila kuwasahau watu ambao wametupa power, wametupa uzito, Mama Sabrina Fashion, au sio bwana? Wauzaji wa vitu vya ndani.
Hivyo yani ambavyo vinang'arisha kasiri lako. Alafu ukiwa pale nyumbani unakuwa mwenye furaha, unadumisha familia yako, furaha na familia yako pia, lakini hata washikaji wakija kukuona wanakuta kila kitu kiko kimepangiliwa on point kabisa. So tunaipamba nyumba yako na Mama Sabrina Fashion. Asante pia, mpaka wakati mwingine. We out.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.